Kama ilivyo kawaida katika Shamba Hub tulikwambia tunakuletea na umesikiliza mwongozo wa kalenda ya kilimo bora cha alizeti, na leo ni awamu ya tatu ya kukuletea mwongozo wa kalenda ya kilimo bora cha alizeti kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Kilimo, na kuandaliwa na Idara ya Maendeleo ya Mazao. Nilikutajia masuala kadhaa kuhusiana na swala zima la utayarishaji wa alizeti mpaka kuhakikisha alizeti imekuwa, na kipindi kilichopita tuliangazia wadudu ambao wanashambulia zao la alizeti pamoja na jinsi ya kuwadhibiti. Sasa wiki hii nitakugusia kidogo kuhusiana na magonjwa ambayo yanashambulia zao la alizeti, lakini pia tutaangalia namna ya kuweza kuyakabili magonjwa hayo. Bila kusahau tutaangazia kwa ufupi usimamizi wa zao la alizeti wakati na baada ya kuvuna. Karibu sana tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kipindi kilichopita kutazama kuhusiana na wadudu wanaoshambulia zao la alizeti, nikukaribishe leo kusikiliza magonjwa yanayokabili zao la alizeti. Zao la alizeti hushambuliwa na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na fungus, bakteria na virus. Magonjwa hayo huenezwa kwa njia ya mbegu, maji, hewa, udongo na matumizi ya zana za kilimo zilizo na vimelea vya magonjwa hayo. Dalili za magonjwa hayo wakati mwingine zinashabihiana na zile za upungufu wa virutubisho. Hivyo utambuzi makini unahitajika ili kufanya maamuzi sahihi. Magonjwa ya fungus, doa jani. Ugonjwa wa doa jani husababishwa na vimelea vya fangasi hasa kwenye maeneo ya jotoridi na unyevu mkubwa. Ugonjwa huo husababisha madoa katika majani na kusambaa mpaka kwenye shina na kichwa cha alizeti, na unaweza kuenezwa kwa njia ya upepo, wadudu, masalia ya mazao pamoja na magugu. Vile vile, doa jani husambaa pia kupitia mbegu zilizobeba vimelea vya ugonjwa huo. Kutokana na kushambuliwa kwa majani, mimea hushindwa kutengeneza chakula chake. Mavuno yanaweza kupungua hadi 90% na mafuta kupungua hadi 30%. Dalili za ugonjwa huo ni madoa ya kahawia mpaka meusi yanayozungukwa na unjano pembeni. Ugonjwa ukishamiri, mmea hupukutisha majani, shina huvunjika kwenye maeneo yaliyoathirika na kupata makovu makubwa. Namna ya kudhibiti: lima kwa kutifua udongo vizuri, panda kwa wakati kulingana na kalenda ya kilimo cha alizeti, panda mbegu zenye ukinzani dhidi ya doa jani, palilia mara kwa mara kuweka shamba safi, fukia masalia ya mimea ya alizeti baada ya kuvuna. Tumia kilimo cha mzunguko wa mazao, kwa mfano alizeti ikifuatiwa na mahindi au mtama ikifuatiwa na jamii ya mkunde. Kuoza shina na kichwa. Ugonjwa huu husababishwa na fangasi ambao huathiri alizeti hasa katika kipindi chenye mvua nyingi, umande au unyevu. Vimelea vya fangasi vinavyosababisha kuoza kwa shina na kichwa cha alizeti husambazwa na upepo, masalia ya mazao na magugu. Kiwango kikubwa cha mashambulizi ya ugonjwa huo husababisha mavuno kidogo na hasara kwa mkulima. Dalili zake ni kuota kwa uyoga kwenye shina la mmea na kunyauka na kuoza kwa kichwa na shina. Udhibiti: panda kwa wakati kulingana na kalenda ya kilimo cha alizeti. Panda mbegu zenye ukinzani dhidi ya ugonjwa kuoza kwa shina na kichwa. Epuka kupanda alizeti katika udongo unaotuamisha maji. Palilia shamba mara kwa mara kuweka shamba safi. Fukia masalia ya mimea ya alizeti baada ya kuvuna na tumia kilimo cha mzunguko wa mazao, kwa mfano alizeti ikifuatiwa na mahindi au mtama ikifuatiwa na jamii ya mikunde. Kutu ya majani husababishwa na vimelea vya fangasi vinavyoshamiri kipindi cha baridi kali na unyevu kidogo. Ugonjwa wa kutu ya majani unaweza kusambazwa kwa njia ya upepo, masalia ya mimea au mbegu zilizobeba vimelea vya ugonjwa huo. Shamba lililoathirika kwa kiwango kikubwa hupunguza mavuno. Dalili zake kuu ni kuwepo kwa madoa ya kahawia kwenye majani. Namna ya kudhibiti: unatakiwa kupanda kwa wakati kulingana na kalenda ya kilimo cha alizeti. Panda mbegu zenye ukinzani dhidi ya ugonjwa wa kutu ya majani. Palilia mara kwa mara kuweka shamba safi na fukia masalia ya zao la alizeti baada ya kuvuna. Ugonjwa mwingine ni ubwiri unga. Husababishwa na vimelea vya fungus aina ya Ascomycetes na hushamiri kipindi cha baridi kali na unyevu mdogo na Oomycetes. Hushamiri kwenye maeneo yenye unyevu mwingi na jotoridi la wastani. Ubwiri unga husambaa kupitia udongo, masalia ya mazao, magugu na mbegu zilizobeba vimelea vya ugonjwa. Mbegu zilizoathirika hupoteza uwezo wa kuota na shamba lililoathiriwa hupunguza mavuno. Dalili zake ni kuwepo kwa utando wa kijivu chini ya jani, majani kubadilika rangi na kuwa njano, kahawia, kufa kwa mimea ya alizeti ambapo hupelekea upungufu wa mimea shambani. Dalili nyingine ni kuwepo kwa utando wa unga mweupe juu na chini ya majani na mashina, mimea kuwa na pingili fupi, majani kurundikana na kujikunja mfano wa kabichi, na majani kubadilika rangi na kuwa ya njano. Namna ya kudhibiti: lima kwa kutifua vizuri udongo. Panda kwa wakati kulingana na kalenda ya kilimo cha alizeti. Panda mbegu zinazokomaa mapema na zenye ukinzani dhidi ya ugonjwa wa ubwiri unga. Palilia mara kwa mara kuweka shamba safi. Ng'oa mimea iliyoathirika na kuiteketeza. Fukia masalia ya zao la alizeti baada ya kuvuna. Ondoa maotea ya alizeti kabla ya kupanda. Na tumia kilimo cha mzunguko wa mazao, kwa Mfano, alizeti ikifuatiwa na mazao ya nafaka na jamii ya mikunde. Magonjwa ya virusi. Magonjwa mengi ya virusi husambazwa na wadudu kama vile nzi weupe, vidugamba, vidukali, vidomozi, vithiripi na vidung'ata pamoja na shughuli za binadamu. Wadudu hawa hufyonza utomvu wa mimea ulioathiriwa na kusambaza kwenye mimea mingine. Pia magonjwa mengine ya virusi husambazwa na mbegu zilizoathiriwa na hayana tiba. Wanyama na ndege waharibifu pia wamo katika kuharibu zao la alizeti. Kuna konokono, wana ganda gumu juu ya ngozi na hutaga mayai chini ya majani ya mimea, hasa sehemu zenye unyevu. Konokono hushambulia majani, mashina na maua ya zao la alizeti na huwa tishio wakati kunapotokea mlipuko. Dalili zake ni uwepo wa utandu na ute mweupe kwenye majani na mashina na uwepo wa konokono. Namna ya kudhibiti: andaa shamba vizuri, tumia chumvi au mbolea za chumvi chumvi, tumia vinasa konokono, tumia mchanganyiko wa maji na unga au sukari gulu na hamira, na tumia viua konokono kama Moricide. Ndege. Alizeti ni miongoni mwa mazao yanayopendwa na ndege na hivyo husababisha uharibifu wa kupunguza mavuno. Ndege husababisha upotevu kabla ya kuvuna kwa zaidi ya 50% wasipodhibitiwa. Baadhi ya ndege hao ni pamoja na njiwa, kasuku, kwerea kwerea na ndege wengine. Namna ya kudhibiti: fyeka vichaka vyote vilivyo karibu na shamba. Epuka kupanda alizeti karibu na miti ya matunda au mapori. Kupanda mashamba ya alizeti kwa wakati mmoja. Vuna mapema mara baada ya suke kukomaa. Funga bendera na kengele zitakazotoa sauti kuwafukuza ndege, na weka sanamu ili kuwatisha ndege. Sasa baada ya kuangalia wadudu na wanyama ambao hushambulia zao la alizeti, ni kufahamishe kuhusiana na usimamizi wa zao la alizeti wakati na baada ya kuvuna. Zao la alizeti huvunwa kati ya siku 90 hadi 120 baada ya kupanda au siku 30 hadi 45 baada ya kutoa maua, tegemeana na aina ya mbegu na hali ya hewa ya eneo husika. Alizeti inakuwa tayari kuvunwa pale ambapo punje inakuwa na unyevu wa 20% hadi 35. Katika hatua hiyo, sehemu ya nyuma ya kichwa cha alizeti hubadilika rangi kutoka kijani kuwa njano, kahawia pamoja na kupukutisha petali. Uvunaji wa alizeti kwa wakati hupunguza madhara yatokanayo na wanyama au ndege waharibifu, vichwa kudondoka, pasuka na kusambaa kwa punje. Vilevile kuvuna mapema hupunguza uwezekano wa kuoza kwa vichwa vya alizeti kutokana na kuwepo kwa mwendelezo wa mvua endapo alizeti imelimwa wakati wa mvua za vuli. Njia za uvunaji. Kuna njia kuu mbili za uvunaji wa alizeti ambazo ni kuvuna kwa kutumia mikono. Njia hii hutumia mikono kupata kichwa cha alizeti kwa kutumia kisu au mundu. Njia ya pili ni kuvuna kwa kutumia mashine. Njia hii hutumia mashine, yani combine harvester, kuvuna alizeti hususani kwenye maeneo yenye uzalishaji mkubwa. Kuna vifaa mbalimbali vinavyotumika kuvuna alizeti ambavyo ni kisu au mundu, vikapu, magunia, matenga, vifaa vya kukaushia na kupura, vifaa vya kusafirishia kama vile matrekta, kikatuzi nguvu yani pawatila na matoroli au mikokoteni ya kukokotwa na wanyama. Kuna njia mbili za kupura alizeti ambazo ni kupura kwa kutumia mkono na kupura kwa kutumia mashine. Upuraji hufanyika baada ya kuhakikisha vichwa vya alizeti vimekauka vizuri. Weka vichwa kwenye vichanja au maturubai kisha piga kwa uangalifu kwa kutumia mti ili kutenganisha punje na kichwa. Vilevile mashine zenye mzunguko mdogo huweza kutumia kupura alizeti ili kuepuka kupasuka kwa punje na kushusha ubora wa mafuta ya alizeti. Baada ya kuvuna na kupura alizeti, inapaswa kukaushwa kwenye jua kabla ya kuhifadhi au kukamuliwa mafuta ili kufikia kiwango cha unyevu kinachoshauriwa kwa 8.0% hadi 12. Endapo mkulima atatumia mashine za kukaushia alizeti, ni muhimu kufuatilia kiwango cha joto kwa uangalifu, na kwa mafuta ya alizeti yana 55% hadi 75% za linoleic na 15% hadi 25% za asidi ya oleic ambayo inaweza kuwa tete kwenye nyuzi joto ya sentigredi zaidi ya 60. Angalizo, alizeti inapaswa kuwa na unyevu wa 12% kwa uhifadhi wa muda mfupi na 9% kwa uhifadhi wa muda mrefu. Jinsi ya kutambua alizeti yako imekauka vizuri: kufikicha punje ya alizeti. Punje zilizokauka maganda yake hutoka kwa urahisi zinapofikichwa. Kumimina kwenye chombo kama debe, alizeti zilizokauka vizuri hutoa mlio mkali zinapomiminwa kwenye chombo hicho. Punje zilizokauka vizuri hung'ara, na kutumia kipima unyevu, alizeti zilizokauka vizuri kipimo huonesha 12%. Kupepeta na kupembua hufanyika ili kuondoa takataka kama vile mawe, wadudu, mapepe, punje zilizooza au kupasuka. Alizeti hupepetwa kwa kutumia ungo au mashine zinazoendeshwa kama mikono, injini au umeme. Mashine hizi zina uwezo wa kupepeta na kupembua kilo 60 hadi 350 kwa saa, kutegemea na aina ya ukubwa wa mashine yenyewe. Jinsi ya kuhifadhi. Alizeti iliyopurwa huhifadhiwa kwenye ghala au vihenge bora vyenye uwezo wa kuzuia uharibifu unaotokana na wadudu, panya, ndege, mvua na unyevu. Rahisi kuweka, kukagua na kutoa alizeti. Liwe na mzunguko mzuri wa hewa na mwanga wa kutosha, na ghala liwe imara. Mkulima, kabla hujaanza kuhifadhi alizeti, hakikisha kwamba ghala au kihenge kipo kwenye hali ya usafi na uwepo wa vifaa muhimu vya kuhifadhi. Alizeti inayohifadhiwa inatakiwa iwe na unyevu unaoshauriwa kwa kuhifadhi wa muda mrefu au mfupi. Vilevile mkulima ahakikishe kuwa anahifadhi alizeti tu kwenye ghala ili kuepuka kuchafuka kwa alizeti wakati wa kuweka viwadudu kwenye mazao mengine ambavyo vitasababisha alizeti kupoteza ubora. Alizeti yenye unyevu zaidi ya asilimia 13.5 ikihifadhiwa kwenye sailo ndani ya saa 48 inapata vimelea vya fungus au kuvu. Alizeti ifungashwe kwenye magunia na ipangwe kwenye chaga kwa kupishanisha. Acha nafasi ya mita 1 kutoka kwenye ukuta ili kurahisisha ukaguzi. Ziba sehemu zote za ghala ili kuzuia panya kuingia. Hakikisha unyevu katika alizeti inayohifadhiwa kwa muda mrefu ni asilimia 9, na kwa uhifadhi wa muda mrefu unashauriwa kugeuza magunia ili kuruhusu mzunguko wa hewa. Gharama za uzalishaji. Wastani wa gharama za uzalishaji wa alizeti ni kati ya shilingi 120,000 na 780,000 kutegemea kiwango na teknolojia ya uzalishaji wa huduma zinazofanyika shambani na eneo husika. Uzalishaji kwa kufuata kanuni bora za kilimo unaonyesha kwamba mkulima anaweza kuvuna kati ya gunia 10 hadi 16 zenye ujazo wa kilo 70 kwa ekari. Hata hivyo, desturi inaonyesha kwamba wakulima walio wengi hawatumii pembejeo bora za kilimo ikiwemo mbegu bora, mbolea za kupandia na viuatilifu, hivyo hupelekea kupata mavuno kidogo ya takriban gunia 3 hadi 4 kwa ekari. Kwa leo niishie hapo, na shukrani sana kwa kusikiliza elimu hii. Bila shaka katika msimu huu wa kilimo utakuwa umepata wazo na wewe la kuweza kulima zao la alizeti. Katika kipindi kijacho tutaangazia kilimo biashara na masoko ya alizeti, ambacho mkulima anazalisha mazao kwa kuzingatia mahitaji ya soko. Kilimo hicho pia ambacho kinalenga kuzalisha kwa tija na ubora ambao unakidhi mahitaji ya soko ili kupata faida kwa kuzingatia kanuni za kilimo biashara. Mimi naitwa Praxeda Mburu, kuwa pamoja na mimi hapa mpaka mwisho wa kipindi. Hii ni Shamba Hub.